Nachotaka kwenye hiki chama, si nimepewa usemaji mimi, si mmenipa, si mmenipa, si mmenipa. Nitasema kweli bila kumung'unya maneno. Na kwa taarifa yenu, sifi na Mungu hana mpango wa kuniondoa kwanza. Kwa hiyo mtege sumu kwenye vyumba, mnapoteza muda tu. Mtafute waganga, mnapoteza muda tu. Mimi nataka kila kiongozi, rais afanye mangapi? Sisi wote tulioko kwenye chama tunakula hela kwa kauli yake. Walioko serikalini wote wameteuliwa, wanakula hela, wana magari, wana majumba, wanaheshimika kwa kauli ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini hatumsaidii kazi? Tunarundikana tu huko. Na wengine, sikilizeni, na wengine tabia ya kusubiri rais ana ziara ndio mnajitokeza. Tabia ya kusubiri rais ana ziara ndio mnajitokeza. Na mkifika pale, mama unaupiga mwingi, hapa ni wewe tu. Ngojeni, dawa yenu inachemka.
Leo naanza ziara nikitoka hapa Pwani, Tanga, nikifika Kilimanjaro na mimi nataka nikalale kwenye nyumba ya Mbowe pale. Haiwezekani. Kumbe ukiwa huko kasri kubwa kama lile. Siasa inalipa. Siasa. Kwa niwaombe wana Dar es Salaam tuwapuuze. Na kama kweli wanahoja tukae kwenye mdahalo. Wao wanachokitaka kwenye mapendekezo yao, eti Tanzania tuwe na wabunge 740. Iko kwenye dokumenti zao. Yaani hao 300 na kitu walioko bungeni hawatoshi. Wataka wawe wamefika 700. Eti kila jimbo wabunge wangapi? Hivi huo mzigo mkubwa unambebesha mwananchi wa nini? Maana kila mbunge apewe mkopo wa V8. Nyinyi hamna barabara huku. Lile jengo la Dodoma lile tulivunje tujenge jengo jingine ili watoshe 740. Mishahara yao ile, posho zao zile. Ah, jamani.
Alivyofariki ndugu yetu mpendwa Daktari Magufuli, wakajichomeka pa. Unajua wale, unajua wale, unajua wale, unajua wale, unajua wale. Kila siku vina story mpya. Mama akasema wala haina shida. Unaniambia kweli ndio, basi njoo kaa hapa. Unaniambia kweli njoo kaa hapa. Niambia kweli njoo kaa hapa. Wamekaa pale wote, hamna wanachokifanya. Wamepiga majungu, wakategemea majungu yatawatambulisha kwa kazi. Hakuna. Mama wa watu akasema, sasa nimewapa. Si mlisema wale wabaya, nimewapeni nini? Nafasi. Mbona hata kazi yenyewe hamfanyi? Basi bana, we, njoo njoo, walikusema mno, njoo njoo kaa hapa. Na njoo njoo kaa hapa. Haya tuone ngoma draw. Sasa hivi wakiona nyomi hivi wasema, mbona watu wanajaa sana kwenye mikutano yake? Aina ndakongweno huyu. Kashiraka leseba. CCM oye.
Unajua watu wengi maskini wanachezeshewa nyaraka zao na watu wenye nguvu. Na unapoteza haki yako na unabaki kuwa mnyonge ukiwa na maumivu. Na mimi niwaambieni tu, katika jambo hatari ni ardhi ya dhuluma. Yaani wewe ukidhulumu ardhi, hata ukilima mazao unayoyapata hayatakuwa na faida kwenye miili ya watoto wako. Ardhi ni ya kuogopa mno. Dhulumu vitu vingine vyote, lakini sio nini? Sababu ardhi inaongea. Yaani huyu, mimi kwa maandiko yangu ya Kikristo, huyu anaweza kanena maneno kwenye ile ardhi, na yule aliyeichukua mambo yake yakaharibika yote. Ndio maana unaona mtu akawa ni tajiri afu akikatika nyumba yote inasambaratika kwa sababu ya mali ya nini? Tujiepushe nayo jamani. Tusitafute mali zote hizi alafu mwisho wa siku unakosa kwenda mbinguni. Itakusaidia nini?
Kusikiliza sio tatizo.
Tatizo tulilonalo ni kutatua kero za wananchi. Na ndio maana kila ukienda mahala utaambiwa ya kwamba nilienda kwa fulani, nilienda kwa fulani, nilienda kwa fulani. Wananchi wamejikuta wana idadi ya watu au wana idadi ya viongozi waliowapelekea kero zao, lakini viongozi hao hawakuwahi kutatua kero zao, jambo ambalo limetufanya kwa kweli tumejikuta tuna mambo mengi hapa penyewe makao makuu Lumumba, Dodoma. Ofisi yetu inapokea watu wengi sana kwa siku, wanafika 100 mpaka 200, na wote ukiwasikiliza anakuambia nimeenda kwa fulani, nimeenda, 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 amesema nini? Hakuna jibu alilopata.
Kilichonishangaza leo nimemwona Tundu Lissu tena analilia redio. Kaka yangu Tundu Lissu tena analia, oh, nilikuwa naenda kuhojiwa kutoa maelezo, sasa tunazuiwa, lakini wameniambia kumbe ni mawasiliano tu. Yaani ni watu wa kulialia kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni kulialia tu. Tangu niteuliwe mimi hawajafanya mkutano hata mmoja. Wamepotea, hawako kwenye ziara zote walizoahidi, wamekwama. Sasa wamehama, walililia mikutano ya hadhara, Daktari Samia Suluhu amewapa. Nilivyoteuliwa mimi wakabadilisha mbinu, wakasema tukienda kwenye mikutano ya hadhara Makonda atatuaibisha, tutafute njia nyingine. Nini? Maandamano. Wamelilia maandamano, kawapa ulinzi, kawapa magari ya ambulance, akawapa na glucose. Wakiishiwa nguvu wanalamba glucose, wanaendelea. Leo tena kaka yangu Tundu Lissu analia tena, oh, nilikuwa naenda kuhojiwa, naambiwa nani akuzuie? Kaka yangu Tundu Lissu, acha uoga, njoo ground, njoo site, njoo field, nikuchakaze wewe na Mbowe.
Naenda moja kwa moja kwenye lengo. Kwanza nimetoka Tunduma nimekufuata. Mimi mtoto wangu alibakwa mnamo mwezi wa tano mwaka jana mwezi wa 6 2023. Kesi kapelekwa mahakamani. Okay. Nashukuru jeshi la polisi kwa ushirikiano wao mzuri walioweza kufanya kunikamatia mtuhumiwa kisha kumfikisha mahabusu na kisha kufikishwa mahakamani. Baada ya kufika mahakamani, kesi ilianza. Hakimu alianza kunifukuza ndani ya mahakama, kutoruhusu kuingia ndani ya mahakama, kuruhusu mtuhumiwa kuingia ndani ya mahakama kama mteja wake, mimi teja kukaa nje ndani ya mahakama. Pili, kila nikifuatilia nakaa hadi jioni hadi saa 11 mahakama inafungwa, naambiwa tarehe. Muda mwingine hata tarehe hizo ninazopewa zinakuwa za uongo. Basi nikiwa napeleza siku ya tarehe tena naenda hivyo hivyo nafukuzwa. Baadaye nilienda kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, nashukuru uwepo wake na utambua, aliweza kunisaidia kushughulika na ustawi wa jamii mkoa, lakini bado swala bado napiwa kama propaganda, yani sielewi muafaka wake. Kwa hiyo mtuhumiwa hukumu ilitoka tarehe 14 mwezi wa 12, lakini ilitoka hukumu hewa na akawa ametoroshwa tuseme na mtuhumiwa hakimu ambaye ndiye alikabidhiwa baada ya jeshi la polisi kupewa. Ndio naomba msaada wako mheshimiwa.
Ilikuwa wapi? Ni hapa Mbeya.
Mahakama ya wilaya Chapwa Tunduma. Ila nimekufuata huku jana nishindwa kuongea pale baada ya kuona muda tumefika hadi saa 2. Nikaona nikufuate huku mheshimiwa.
Mungu wangu. Sasa mwanasheria unaye wa kusaidia kukata rufaa?
Mkuu wa wilaya anajua, lakini bado hata mwanasheria mwenyewe alikuwepo wa mahakama, alikuwa anaona hata
No, yule, yani mwanasheria wako binafsi unaye?
Mimi sina. Alikuwa anatumika wa serikali. Alikuwa anaona hata hakimu anavyonifukuza, lakini hamna msaada wote juu ya kunisaidia. Hata mkuu wa mkoa mwenyewe najua alimpigia hata moja kwa moja, lakini bado majibu hakutoa yaliyo sahihi.
Haya, hivi kwa muda uliopo, nyewe wanasheria, ule muda uliopo anaweza kukata rufaa?
Ndiyo. Nilishachukua hati ya hukumu na pamoja na mwenendo wa kesi wote ninao.
Haya mzee, sikiliza.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mimi na wanasheria. Nitatuma wanasheria wa chama na vijana wanasheria wengi wamekubali kujitolea.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ndio watasimamiwa kesi, tutakata rufaa upya.
Nashukuru mheshimiwa. Nashukuru sana mheshimiwa.
Naomba mchukue document, mchukue na simu, namba yake ya simu, tuanze kazi ya kuipitia hiyo judgment.
Nashukuru sana mheshimiwa. Nashukuru sana mheshimiwa.
Haya babangu.
Nashukuru sana.
Ni muhimu sana watu tukajua kwa nini tunaheshimiwa.
Usipojua kwa nini unaheshimika, unaweza ukachezea kila kitu. Kuna watu wako ofisini hawaelewi ya kwamba ndugu zao wanawaheshimu kwa sababu ya vile vyeo walivyo navyo. Mimi nishawahi kuwa mkuu wa mkoa. Nilivyotoka kwenye cheo cha ukuu wa mkoa nilidharaulika. Mtu mmoja akaniuliza, kwani wewe umepoteza marafiki? Nikamwambia hapana. Akasema hakuna, wewe umepoteza marafiki. Watu mbona hawakupigi simu kama walivyokuwa wanakupigia mwanzo? Nikamwambia walikuwa hawanipigii mimi, walikuwa wanapigia cheo cha ukuu wa mkoa. Kwa hiyo nilivyotoka kwenye ile nafasi, nilitoka nikaacha yale mamlaka na ile heshima, nikarudi kuwa mimi mtoto wa mzee Makonda, ambapo aliyekuwa ananiheshimu bila hicho cheo aliendelea kuniheshimu. Aliyekuwa ananiheshimu kwa sababu ya kile cheo atamheshimu aliye na kile cheo, kwa sababu kwake heshima iko kwenye cheo, sio kwako kama wewe binafsi. Wana CCM popote pale mlipo Tanzania, mjue siku mkitoka madarakani, hiyo heshima mnayoipata hamtaipata. Hamheshimiki kwa sababu ya rangi ya kijani wala njano, bali mnaheshimika kwa sababu nyinyi ndio mmeshika dola. Ni muhimu sana mkalijua hilo, ili muwe makini na wenye kutoa macho pale mnapoona wananchi wananyanyaswa katika mitaa yenu, kwa sababu hao ndio wamewapa heshima ya kuitwa chama tawala. CCM oye!
Kaka zangu wale wa Chadema na vyama vingine, sina sababu hata ya kuwaongelea. Wanafanya siasa, siasa ni maisha. Tutashindana kwa hoja. Kazi kubwa itakuwa ni wananchi wanapima kile walichosema. Nimeona vitu vingi sana. Nimeona mwanasheria wetu kakangu Tundu Lissu anaongea vitu yani unprofessional kabisa. It's totally unprofessional. Yani huwezi kujua kama ni mwanasheria aliyesomea sheria. Lakini bahati nzuri amepata umaarufu kwenye nchi hii, basi akikaa kwenye microphone pale anasikilizwa. Lakini wanasema huwezi kumhukumu mtu ambaye hujawahi kupata nafasi ya kumsikiliza. Sasa a lawyer anasimama anatoa hukumu kwa watu na kuwapa hatia watu, wakati ukimuuliza hivi, nimesikia, nimesikia. Sasa wewe kweli mwanasheria unaishi kwa kusikia? Umesikia upande upi? Nimesikia upande mmoja. Alafu it's totally unprofessional. Kwa hiyo najua kakaangu Tundu Lissu kuna changamoto anazopitia, na kama mtu mzima lazima umtambue mwenzako shida anayopitia, na unaelewa anayoweza kuyasema yanatoka kwenye motive. Kwa hiyo wale wote wanaonisema na kubaki kuniataki mimi personally wanasahau kazi yangu. Ukimchunguza mmoja baada ya mwingine, unajua huyu ana changamoto hii anayopitia na hali yake ya sasa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunavumiliana.
Kwa majina anaitwa Stafford John Ntibagejeje. Mimi ni fundi aluminium, nifanya kazi shule ya sekondari Kanyonza mwaka 2020.
Kanyonza iko wapi?
Iko wilaya hii.
Unamdai nani?
Nilikuwa naidai shule ile, ilifika hatua nikamdai sana mkuu wa shule, akaniambia kwa kukusaidia naomba nikufikishe kwa mkurugenzi.
Aha.
Nimejitahidi kumfuatilia mkurugenzi, nipigia simu awamu ya kwanza akaniambia andika barua. Barua niliandika ikafika kwake, nilipwa kiasi kidogo. Awamu zilizofuata nimejaribu kufuatilia kila namna, lakini imeshindikana, mpaka tairi za gari zimeisha. Sina namna, yani mpaka dakika ya tangu mwaka 2021 mkataba ninao kila kitu.
Tangu lini? Aya, mkurugenzi yuko wapi?
Mheshimiwa Mwenyezi, ukweli kabisa mimi simfahamu au simkumbuki kwa sababu aliingia mkataba na shule kule.
Amesema aliambiwa barua ikaandikwa kwako na wewe kuna hela kiasi mlimlipa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba labda nichukue nikalifanyia kazi kwa sababu kiukweli
Hebu mpe microphone yeye.
Nilishafika kwake ofisini, yeye mwenyewe alinifukuza, akaniambia hawezi kunisikiliza. Huyu hapa shahidi ni Mwenyezi Mungu na hapa nasali.
Na leo umfahamu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenezi, sio ukweli. Sio ukweli, sijawahi kumfukuza mtu ofisini kwangu.
Haya, sasa tunachofanya ni kirahisi.
Ndio mheshimiwa.
Wewe kwenye msafara wa mwenezi hauendi.
Yeah.
Mchukue, anaingia kwenye gari yako, mtafute huyo mkuu wa shule, mkutane leo, mkubaliane hela yake inatoka lini.
Sawa, nashukuru.
Yaani safari wewe imeishia hapa, unarudi huko na huyo anayekudai. Mimi si safina wanaodaiwa.
Nashukuru, nashukuru. Nashukuru mwenezi.